Katika karne tuliyo nayo, katika kizazi tulicho nacho, ni dhahiri na ni wazi kwamba ni kizazi ambacho kinatembea kwenye majuto, kwenye mateso, kwenye maumivu makali ya moyo. Manake kila mmoja anapitia kwenye eneo lake gumu, na katika eneo hilo limemfanya mtu huyu aweze kuumia moyo, moyo wake uweze kuwa na majeraha, moyo wake uwe na madonda, moyo wake umeelemewa na mizigo, moyo wake umejaa sumu kali. Na kwa maana hiyo, kama kanisa, kama wanafunzi wa Yesu, na kwa kufata agizo la Yesu mwenyewe wakati anataka kwenda kwa Baba, akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawahubiri na kuwafundisha. Tena akasema kwa kila kiumbe kilicho hai, na atakayeamini na kukubali ataokoka. Kuokoka maana yake ni kunusurika na hali mbaya ambayo ingekupata, ama ni kusaidika kutoka kwenye hali ambayo ingekuangamiza, ingekutesa, ingekuharibu, ingekudhuru. Lakini unapookoka maana yake unanusurika na hali hiyo ambayo ilipangwa kukupata. Sasa tunapogundua kwamba ulimwengu huu na kizazi hiki ni kizazi ambacho kimeumizwa mioyo, kinatembea na maumivu makali, maana yake kama kanisa lazima tumuombe Mungu atupe mambo ya kufanya na kuufundisha ulimwengu na kulifundisha kanisa, ili kusudi watu hawa waweze kupona, ili tuweze kupona, tuweze kuwa salama katika maisha yetu. Kumbuka, tunapozungumza kwa habari ya moyo, tunaweza tukasema moyo ni injini ya maisha ya mwanadamu, ya mwili wa mwanadamu, ya uhai wa mwanadamu. Pasipo moyo mwanadamu hawezi kuishi. Pasipo moyo mwanadamu hawezi kuwa hai. Manake moyo ndicho kila kitu kwenye maisha ya mtu, na kitu ambacho anakisagia meno shetani ni moyo wako. Anasaga meno akitamani au haribu moyo wa mtu. Shetani akishaharibu injini ya mwanadamu, maana yake ameharibu maisha yake yote, ameharibu future yake, ameharibu malengo yake, ameharibu mtazamo wake. Na kwa kulijua hilo, Mungu akasema, linda sana moyo wako kuliko chochote uwezacho kukilinda. Alikuwa angeweza kusema linda sana mali zako, maana katika mali unaweza ukafanya vitu vizuri, lakini mali zinatokana na moyo. Moyo ukiwa salama, kuna uwezekano na asilimia kubwa za kupata nini? Mali. Haleluya! Unaweza kuwa umepata picha kwamba ni moyo uliojaa au kubeba uchungu mwingi, ni moyo wenye maswali mengi yasiyo na majibu, ni moyo ulioelemewa na mzigo mzito, ni moyo ulioumia, ni moyo uliojaa huzuni na masononeko, ni moyo uliofunikwa na sumu kali.
ya sana ya machafuko isiyoweza kuachilia na kusahau. Huo ndio moyo ulioumia. Lakini tukaja tukaangalia dalili za mtu mwenye moyo ulioumia. Dalili za mtu mwenye moyo ulioumia, tutamjuaje kwamba huyu ni miongoni mwa watu walioumizwa mioyo? Zipo dalili ambazo tulijifunza tukaziangalia. Mojawapo ya dalili hizo ni ipi? Karibu. Ni kupungukiwa na kiu na nguvu ya kuomba. Mtu huyu aliyeumizwa moyo, kiu ya kuomba inapungua, nguvu ya kuomba ya kumtafuta Mungu inaisha. Mwingine, dalili nyingine, karibu.
Mtu mwenye
Anakuwa mtu msahaulifu. Ni mojawapo ya mtu aliyeumizwa. Mtu aliyeumizwa kwa sababu anakuwa ni msahaulifu kwa sababu anakuwa anawaza vitu vingi, anakuwa anadili na tatizo ambalo linautesa moyo wake. Maanake hata tukijifunza leo hii hapa hawezi kukumbuka. Wewe muulize tu mchana tumejifunza nini asubuhi, hawezi kukueleza. Tulisoma kifungu gani, hawezi kukueleza. Nini? Kwa sababu tulikuwa naye mahali hapa, lakini moyo wake ulikuwa mbali. Moyo wake ulikuwa unadili na kile ambacho kinausibu moyo wake. Dalili nyingine, hawezi kusamehe. Nyingine, karibu, anakuwa hana amani, hawezi kuwa na amani, anakuwa na huzuni na masononeko ndani mwake. Ni rahisi sana kumjua mtu aliyeumizwa moyo. Utakutana naye hana amani, hana furaha, amejawa na huzuni, amejawa na masononeko na zingine zingi dalili tuliziona. Haleluya. Leo nataka tujifunze mambo kadhaa, mambo ya kufanya ili kuponya moyo ulioumizwa. Andika hicho. Tuko kwenye kipengele hicho katika somo letu la uponyaji wa moyo. Mambo ya kufanya ili kuponya moyo ulioumizwa. Katika hali zote hizi ambazo tumeendelea kujifunza kwa habari ya uponyaji wa moyo, na tukaona kwamba moyo wa mwanadamu unapokuwa umeharibika, maana yake mwanadamu huyu yupo kwenye hatari kubwa ya kuharibiwa yeye mwenyewe na kuharibu future ya maisha yake. Moyo unapokuwa umeharibika, mwanadamu huyu hawezi kufanya maamuzi sahihi ambayo yatamletea mafanikio. Hata kama atakuwa na mipango mizuri, hawezi kuitimiza mipango yake kwa sababu moyo wake umeumizwa. Maumivu ya moyo yanaathiri maisha ya mwanadamu moja kwa moja, maisha yaliyopo na maisha yajayo. Wengine wameshindwa kufika kwenye hatima ya maisha yao kwa sababu walikutana na changamoto ikawaumiza moyo, wakakata tamaa. Wengine wakasema bora nife. Haya ni majibu ya mtu aliyeumizwa moyo. Bora nife, maana haoni faida ya kuendelea kukaa duniani. Tumesikia wengi, wengine tumeona kwa macho wanakunywa sumu, wanajinyonga, wengine wanajirusha juu ya magorofa, wengine wanatamani hata wakalale barabarani wagongwe na gari wafe. Maana yake mwanadamu huyu amefikia mwisho, moyo umeuma, moyo umejawa na sumu kali, moyo umelemewa na mzigo mzito, haoni tena solution.
Solution yake shetani anamletea, bora ufe, bora uondoke, hauna faida yoyote. Wengine tunapita kwenye majaribu mazito, tunadhani Mungu ametuacha, bila kujua kwamba ni wakati ambao Mungu amewachilia kwa ajili yako. Tayari unaruhusu moyo unaharibiwa na jambo hilo, na kwa bahati mbaya zaidi hilo jaribu linachukua muda mrefu. Unaomba bado liko pale pale, fanya chochote bado liko pale pale, unatoa na sadaka bado liko pale pale. Unasema Mungu ameniacha, sina thamani ya kuendelea kuishi. Haleluya, haleluya! Mungu anakupenda wewe, ni wa thamani mbele za Mungu. Usiruhusu moyo wako ukaharibiwa na shetani. Usiruhusu adui akakuletea mawazo mabaya ya kuharibu moyo wako. Hata kama unapita kwenye changamoto ngumu kiasi gani, wewe muone Bwana yuko pamoja na wewe. Mungu ameahidi kutembea pamoja na wewe katika nyakati zote za maisha, katika mapito yote, iwe jua, iwe mvua, iwe giza, iwe nuru, Mungu amesema nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Anasema ujapoingia katika ghadhabu nyingi, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Maana yake ghadhabu yoyote ikisimama mbele yako, jambo lolote likisimama mbele yako, wewe jua Mungu yuko pamoja na wewe, wala usiruhusu adui akakuletea mawazo mabaya ya kuharibu moyo wako, kwa sababu shetani anautafuta moyo wako. Akiharibu moyo wako, ameharibu maisha yako. Akiharibu moyo wako, ameharibu familia yako, ameharibu kazi yako, ameharibu watoto wako, future yako imeharibika. Haleluya!
Amen.